Ukae na waamuzi ambao wameletwa kwenu, mzungumze nao ili wakasimamie vizuri sheria 17 za michezo, wasije wakatuharibia na wakaharibu dhana nzima ya mheshimiwa mbunge. Asante.
Mmepewa jukumu la kuja na ya kuleta waamuzi wenu ndani ya wilaya ya jimbo la Sengerema. Hususani mmeambiwa tu tuletee majina ya waamuzi wanaochezesha kule, mmekuja nao. Sasa basi, tayari hapa kuna matabaka haya. Kuna watu ambao tayari wamesomea sheria 17 za mpira wa mguu. Kuna watu ambao yeye anachezesha tu. Inawezekana hata sheria mbili ukimuuliza sheria namba 1 anaijua, haijui. Sasa inawezekana hao ndio wakawa chanzo cha kuharibu mpira usiishe salama au ukaisha salama. Inawezekana wewe katibu umemchukua kama rafiki, kumbe hajui chochote kile, ila kwa sababu ya masilahi yanayotoka kwa mheshimiwa mbunge unataka umtumie. Kwa hiyo anaweza akakomea mechi moja na akaenda jumla kabisa. Kiukweli mimi kwa sababu ni ligi ya kisiasa na mimi sitaki kumkwamisha mheshimiwa mbunge, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni katibu wa chama cha Waamuzi. Kwa hiyo nitaweka kwanza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nitaenda na ukatibu wa chama cha Waamuzi kwa sababu ni taaluma ambayo mimi binafsi nimepita shule, nina kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika ndani ya ligi hii. Kwa hiyo kama kuna mtu umemuokota tu kwamba huyu ni jirani yangu kwa ajili ya masilahi ya fedha za mheshimiwa mbunge, huyo hatutaenda naye. Ndio maana nimesema akiharibu mechi anaweza akomea hiyo mechi moja akaenda jumla. Kwa hiyo hili naombeni mlichukue kabisa, msije mkafika sehemu chama cha mpira wametukatia mwamuzi wetu ameshaharibu. Kwa hiyo nendeni, hata kabla ya ligi haijaanza itabidi waje kwangu, tukae nao kwenye kikao kimoja, tupeane yale tunaweza kupeana ndani ya nini ya kikao chetu. Makatibu mnajua mna siri zenu za ndani na mimi na siri zangu za ndani nikiwa kama katibu wa chama cha waamuzi. Kwa hiyo nitawaeleza ya kwangu, baada ya hapo nitawaambia nendeni mkafanye kazi inayotakiwa, lakini akiharibu anaenda kabisa.
Ya Sengerema. Unajua alipoanza kuita sisi tulifikiri kwamba jambo hili linaweza kukomea njiani, na jinsi lilivyokaa kimya kimya, kuanza kusema oh, inawezekana kuna kitu ambacho wamekiona labda hakistahili kuendesha hivi. Kwa mbunge anastahili sana. Nikwambie mwenyekiti kwamba sisi makatibu tumefanya uchunguzi wa akili sana, kwa sababu tunajua ile ligi ya miaka ya nyuma ile Ngeleja Cup ilivyoharibiwa na waamuzi, na iliharibiwa kwa sababu yawezekana sisi viongozi hatukuhusishwa kuangalia ni nani anaweza kustahili kuchezesha mchezo. Na bahati nzuri nyinyi huku waamuzi hawa ambao sisi tumewaleta na nyinyi mmewasukuma huko kwenye kata zetu, wakiharibu, wa kwanza kunyoshewa kidole ni mimi katibu wa chama, wala usinyoshe mwingine, kwa sababu sisi ndio tumefanya jambo kutafuta hao waamuzi. Sasa mwamuzi aharibu, umwadhibu mwamuzi tu kwa sababu gani? Fuata yule ambaye amemleta. Lakini nikuhakikishie hii ligi itakuwa ni mfano, kwa sababu sisi makatibu tunasimamia, viongozi wa chama tunasimamia, lakini watendaji wanasimamia wa serikali. Kwenye waamuzi hapa mimi sina wasiwasi, na ndio maana katibu na mwenyekiti mmesikia kuna kata ambazo zimepata waamuzi wawili tu, wakati wewe umeagiza wapatikane wangapi? Wanne. Ni kwa sababu gani wamepatikana wawili? Wamekaa, yule katibu wamekaa wakasema huyu hapana, bora nipeleke wawili ambao wanaweza kuleta heshima katika jimbo la Sengerema. Kwa hiyo mimi niseme kwa waamuzi hili halina wasiwasi, labda tu kwa sababu na wao ni binadamu, hawakusomea zile sheria, akapitiwa na zile kelele za waamuzi na vile viswahili vya wachezaji, akapitiwa offside, akaruhusu goli. Haya ni masuala madogo madogo.
Nafikiri pia wazo la Mzee Kisena ni wazo la msingi sana, na malengo ya Mheshimiwa mbunge hayakuishia kwenye kuandaa ligi, yalienda mbali zaidi kwenye kutengeneza vipaji vingi zaidi kupitia nini hii ligi, ikiwa na maana ya kwamba tutengeneze vipaji kuanzia ngazi ya wachezaji, ngazi ya waamuzi, lakini pia ngazi ya usimamizi. Kwa hiyo Katika malengo ya Mheshimiwa mbunge, ni kwa sababu ya muda, hata viongozi wanajua, tulipanga tuwe na hiyo semina elekezi kwa ajili ya waamuzi, kwa ajili ya kukutana nao ili kuwapa mikakati ya mashindano. Ni kweli kuna wengine hawakusomea hizi sheria 17 za chama cha mpira kwa sababu kusoma pia ni gharama, lakini Mheshimiwa mbunge akasema gharama isiwe tatizo. Atakachokifanya yeye ni kulipia zile gharama za mkufunzi kwa ajili ya kuwapa semina waamuzi. Mwisho wa siku nao wapewe nini? Vyeti, ili tuweze kuwatumia katika mashindano ya kwetu, lakini pia na mashindano nje na ya kwetu. Kwa maana hiyo, wazo lako Mzee Kisena mwenyekiti ni wazo ambao tunaenda nalo, na kama muda utaturuhusu pia tutawaita hawa watu, na tulikuwa tumepanga tuite mpaka na mkufunzi ambaye atalipwa na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuwafundisha hawa marefa ambao wametoka kwenye kata zenu. Ndio maana alipenda marefu waanzie katika ngazi ya kata. Tukiwapata wale, tukaja kukutana na hawa kina Kinti ambao tayari wana uzoefu huku, tutakuwa na idadi kubwa ya marefa ambao sasa itafika mahala tutaanza kuulizana kuhusiana na sheria 17 kwa sababu watakuwa wamepata nini? Semina, watakuwa wamepata mafunzo kwa ajili ya kuendesha masuala ya michezo. Kwa maana hiyo tumelichukua, na kwa sababu tulikuwa nalo hiyo swala la semina, tutakaa na chama cha mpira na nyinyi viongozi wetu, tutaona sasa ni kwa kiwango gani na muda gani tunaweza tukawaita kwa pamoja ili tupate semina ya waamuzi. Nashukuru sana, tunawachukua hao, tutawafanyia semina na gharama atalipia mheshimiwa mbunge. Asanteni sana.
Naona kwa sababu tunafahamu sisi ambao tunaona kila siku nini maana ya michezo. Kwa hiyo nitoe pongezi kama mwenezi wa kata ya Nyamkokano kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kuandaa kitu kizuri kama hiki na kuandaa mashindano ya michezo ya ligi ya Tabasamu Cup ambayo kimsingi inaenda kuleta uzalendo, inaenda kujenga chama, inaenda kujenga uwezo wa wachezaji wetu na kwa Sengerema kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napata wasiwasi kidogo kwa sababu makatibu mmewapa majukumu wakachagua kwamba wakaletewa waamuzi, lakini naona kama ushirikishwaji haukuwa mzuri sana kati ya makatibu, wenezi na mwenyekiti. Mmewapa majukumu makatibu tu. Sasa baadaye lawama mtarudishia au tutakwenda kufeli kwa sababu hata sisi hatujashirikishwa kama wenezi, kama wenye viti, na ndio tunani watu wa kata tungekaa hapa wote, kwa sababu kuna wengine kata zingine lazima hazina waamuzi. Labda inawezekana mwenezi kumbe anajua kuna maamuzi mmoja, na tukata analeta taarifa kama mwenezi hayupo, kwamba waamuzi hawapo. Hiyo kwa sababu hakukuwepo na ushirikishwaji. Mmoja tushirikisha mwishoni hapa, hatukatai kwa sababu hizi ni timu ya kata katika kazi na chama, lakini nafikiri next time kama mnatoa maelekezo hayo mtuite kwa pamoja wote, mwenezi aitwe, katibu aitwe na mwenyekiti kama ulivyokuita leo na madiwani, ili tuone leo tunafanya nini katika watu wetu. Kata tunaijua, eneo tunalijua. Naomba kusema hilo kwa wazi kabisa ili mambo yakae vizuri, na nafikiri mko hapa mlinoti, kwa sababu bila hivyo lawama itaenda kwa mtu mmoja tu. Na mkienda kwa watu wengi sisi tukakataa, maana mimi huyu mwamuzi atokea Nyamkona mimi simjui wala sikushirikishwa. Au atokea Nyatukala mimi sikushirikishwa, ni katibu anajua, itabaki kama katibu anajua. Sasa tusingependa tuendelee katika mambo hayo. Asante sana, naomba.
Hamwezi kujua konsani ya kwa nini tuliamua kuwatumia makatibu na tusiwatumie wenezi wala wenye viti. Sasa kwa hawa naona hawawezi kulitolea ufafanuzi kwa sababu lilikuwa ni kwenye ofisi ya mbunge. Hoja ya kwanza ya kuwatumia makatibu haikuwa kuwabagua wenye viti wala wenezi. Hoja ya kwanza ya kuwatumia makatibu, tuliamini kuwa hawa ndio watendaji wa chama wa shughuli. Lakini pia tulifanya hivyo
Mjumbe, kaa hiyo imetosha. Hivyo ilivyo.
Jamani, twende.
tukiwa tunaamini kwamba, na nafikiri tumekaa tumefanya hivi kwa watu wa aina tatu.
Wajumbe, sikilizeni basi.
Tulianza na chama cha mpira na marefa, tukaja na viongozi wa kata kwa maana ya makatibu, tukaja kwa makatibu tarafa, tukiwa na maana ya level ngapi? Kwamba kwenye kata kule tutashiriki, lakini tukija kwa level ya tarafa kuna maafisa tarafa ambao nao wanatakiwa wafanyeje? Washirikishwe. Lakini mwisho wa siku tutakuja kwenye jimbo, tukiwa na maana ya kwamba makatibu ndio wana kamati za siasa na wenye viti na nini, na tukawapa maelekezo kwamba tutakapotoka hapa wao watarudi kule, watalileta kwenu, kwa maana ya kwamba si kuna kamati za siasa, kuna nini. Ndio maana tukasema waitwe pia watendaji wenye vitu wa serikali za vijiji na mitaa na maafisa si nini wale wakata, watendaji wa kata na vijiji. Mtakapokaa kwenye kata zenu nyinyi kule mtatoka na maazimio ya kata.
Na nyinyi mtatutafutia timu za kata. Baada ya hapo si mtakuja nazo wengine kwenye tarafa huku, pia nyinyi mtaendelea kuwa wapi? Ndio maana mheshimiwa mbunge akasema kwa sababu kuna level hata madiwani sawa, na wao walikuwa na complain hizo hizo kwamba kwa nini mamlaka wanapewa makatibu. Tukasema makatibu ndio watendaji wa nini? Wa chama, sawa, ambao sisi hatuwezi kusema kila siku tutakuwa tunamtafuta babu yangu mwaji, tunamtafuta kila kiongozi wetu tunamtafuta kwa simu. Tukasema hapana, sisi tutakuwa tunapeleka simu zetu kwa katibu wa nini? Wa chama. Katibu wa chama yeye ndio atakaye wakusanya madiwani, wenye viti, wenezi na hawa watu wengine. Watakaa mtadiscuss kwa pamoja, mtakuja na wazo. Kama kutakuwa na lolote litaanzia kule kule kwenye nini? Kwenye chama. Tukasema hii ni ligi ya siasa, na kwa sababu ni ligi ya siasa lazima tuwatumie watu ambao ndio wanasiasa. Lakini tukasema hapana, tutaenda zaidi, tutatumia watu wa serikali, kwa sababu pia mheshimiwa mbunge yuko pia kwenye serikali. Tukaja kwa watendaji wa kata, tukaja kwa maafisa tarafa. Kwa hiyo tulikwenda kwa hoja hiyo, lakini ndio maana katika hata vitendea kazi ambavyo tutakwenda kugawa, mheshimiwa mbunge anajua kwenye kata kuna watu wangapi, kuna katibu, kuna mwenezi na mwenyekiti, kuna diwani. Ndio maana hata katika tracksuit alizonunua amenunua ya katibu, ya mwenyekiti, ya diwani na mwenezi. Ina maana wale viongozi wote wa chama wote nao ni sehemu ya nini? Ina maana tutakapokwenda kule tutakwenda kushirikiana kama chama, hatuendi kushirikiana kama mtu. Sasa ndugu yangu mwenezi, tulifanya kwa mtindo huo tukiamini kuwa tukikishirikisha chama kwa level ya katibu, kwa sababu ndio mtendaji wa shughuli za kila siku za chama, atatusaidia kuratibu kwenu nyie. Hatukuwa na maana kwamba ingekuwa ni ajabu pia mwenezi kukutumia wewe ndio ukawa unatoa maelekezo kwa katibu, mwenezi akawa anatoa maelekezo kwa mwenyekiti, pia ingeleta shida kwamba mimi napewa maelekezo na mwenezi. Tukasema tukizipeleka kwa katibu, katibu atakaa na mwenyekiti, atakaa na mwenezi, watakaa kule watajadili, mwisho wa siku watatuletea jambo. Ndio maana ya kuwatumia hao. Lakini ndio maana tukasema kwamba tutakapofika katika level hizi tumuite mheshimiwa diwani, tumuite mwenyekiti, mwenezi na wote, ili tukitoka hapa tupate wazo la pamoja, ili wajue kabisa kwamba sisi hatupo kwa ajili yetu peke yetu, tupo kwa ajili ya chama chote. Sema ndio hivyo, wenzetu nao kwa sababu wana mambo yao, kwa sababu hawa ndio wamekuwa na malalamiko mengi. Wao pia walitaka kwamba 90% wao ndio wasimame kusimamia nini ili kwa nini tunawatumia Sasa kwa maana hiyo hicho ndio kitu ambacho inawezekana ikawa na shida.
Mwenyekiti, taarifa kidogo mtasahau taarifa kwa mwenyekiti. Mwambie kitu kimoja. Sisi hatuna tatizo na mbunge wetu. Wala hatuna tatizo na kabineti iliyoandaa mashindano haya, kwa sababu nyinyi washauri wa mbunge katika mambo ya michezo na ni wataalamu mko hapa. Na makatibu ndio watendaji wakuu katika chama ngazi ya kata. Wote lazima, na hata mimi lakini ni bosi wangu, lakini ndio mtendaji mkuu wa nini? Wa kata. Hata katika ngazi ya kitaifa, waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa nini? Wa serikali, ndio hao makatibu. Lakini hata ukisema katibu kupewa maelekezo kwamba kuna hiki na hiki ni sawa kabisa, ninyi mko sawa, lakini lazima sisi kwa ngazi yetu mimi sikuwa sijui. Mimi nimekuja hapa najua hapa kuna nimeitwa kama mzazi wa shule ya Muslim. Ndio ukweli. Kwa nasema ni kwamba makatibu sawa mnawatumia, lakini hawatupi feedback. Mimi sisi lazima niseme ukweli. Hawatupi feedback. Sasa mimi nitakuja kuhojiana, tunaonekana wale watu wa ajabu. Lazima ifikie mahala makatibu wakipewa vitu vya aidha barua, mwenyekiti yupo, mwenezi yupo, wote ni watendaji na wote ni viongozi katika kata. Tushirikishwe, tuambiwe kuna hata kama ni baya au zuri, tutasema, tuta comment. That was my point. Sasa sina shida yoyote katika hilo. Kwa hiyo nafikiri
Basi tusikilize orodha ya timu. Jumla ya timu zitakazoshiriki mashindano yetu ni jumla ya timu 182 kutoka katika kata zetu 26. Orodha ya timu hizo iko ifuatavyo. Orodha ya timu ambazo zitashiriki mashindano ya Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Sengerema, Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao, Tabasamu Cup 2023. Timu hizo ni kama ifuatavyo, tusikilizane. Kata ya Ngoma, kijiji cha Ngoma kitakuwa kuna timu ya Ngoma FC na Ipandikilo FC. Kijiji cha Ilunda kitakuwa na timu za Lakeside pamoja na Kasisa FC. Kijiji cha Nyalwambu kitakuwa na Nyalwambu FC na Super Boys Combination. Kijiji cha Lusese kitakuwa kina timu ya Nyang'ombe FC na Kariakoo FC. Kata ya Buzilasoga, kijiji cha Buzilasoga kitakuwa kina timu ya Africa Star na Nyota Star. Kijiji cha Ikoni kitakuwa na Ushirika FC na Ngula FC. Kijiji cha Kanyelele kitakuwa na Kilabela Homeboys na Victoria FC. Kijiji cha Igaka kitakuwa kina timu za Power Boys na Imara Mawazo FC. Kijiji cha Isome kitakuwa kina timu za Teule FC na Isegenge FC. Kata ya Nyatukala, kitongoji cha Bomani kitakuwa kina Kilabela FC na Heroes FC. Kijiji cha Isungang'olo kitakuwa kina Red Scorpion FC na Mlimani Stars FC. Kitongoji cha Kisima cha Chumvi kitakuwa kina West Singers FC na Makonge FC. Geita Road kitakuwa kina Twitange Star FC na Jeshini FC. Nyatukala kitakuwa na Everton FC na Maduka Matatu FC. Kata ya Mwabalui, kitongoji cha Kilabela kitakuwa kina Elimu Star na Kilabela Star. Ofisini kitakuwa kina timu Ofisini Star. Kanyamwanza itakuwa na Majengo Star na Jeremia Star. Balatogwa itakuwa na Balatogwa A na Balatogwa B. Kata ya Igalula, kijiji cha Nyasigu kitakuwa kina Mamba Star na Branch Star. Ngoma A itakuwa na Mwambuku FC na Kalakana FC. Lubungo itakuwa na timu za Ngamba Star. Sota itakuwa na Mwabalogi Branch na Majengo Star. Nyabila itakuwa na Iyanga Star na Nyabila Mpemwiyo. Kata ya Mission, kitongoji cha Mission kitakuwa kina Mission Rangers na Ngweli Sniper. Kizugwa Ngoma kutakuwa kuna Mwamba Sport na Small Pamba. Kata ya Katungulu, kijiji cha Katungulu kitakuwa na Katungulu Sport Club na Nyamlege Sport Club. Kasomeko watakuwa na Kasomeko FC na Mtakuja Boys. Juma Kisiwani kutakuwa kuna Lake Sport Club na Bandari Football. Chamabanda Red Boy Sport Club na Igalagalilo Sport Club. Nyamtelela Stars na Kabingo Stars. Kata ya Busisi itakuwa kijiji cha Busisi kina Busisi FC na Mkombe FC. Kijiji cha Nyamasale, Dodoma FC na Mabondeni FC. Kata ya Buyagu, kijiji cha Isole, Jiwegumu FC, Isole FC. Kijiji cha Buyagu, Buyagu Star FC na Buyagu Zamani Star. Kijiji cha Mlaga, Sangala Star na Mlaga FC. Kata ya Igurumuki, kijiji cha Butonga itakuwa kuna Kashindaga FC na Butonga FC. Igurumuki itakuwa Mlimani FC na Igurumuki Star. Ijinga, Chui FC, Memai FC. Kata ya Kagunga, kijiji cha Nyanchenche, Mlimani Sport Club, Bugalama Sport Club. Nyanzumla, Uhuru FC, Muungano FC. Lwenge, Kunguru FC, Nzungu FC. Kagunga, Umeme FC, Nyarubanga FC. Kata ya Kasungamile, Ilekanilo, Nyachine FC, Nyuki FC. Kasungamile, Vijana Stars, Nyakatome Stars. Nyanta Kubwa, Nyanta Super Stars na Nyachina Stars. Nyamililo, Nyanza Shooting FC na Bukondia FC. Kata ya Kishinda, kijiji cha Mami, Mami Star, Mabatini Star. Tunyenye, Mkombozi Sport Club, Nyamikoma Stars. Isebia, Majimaji Sport Star, Combine Star. Kishinda, Chamwino Star, Kishinda Center. Kata ya Nyamazugo, kijiji cha Bongonya, Eagle FC, Red Star. Kijuka, Jembe FC, Magereza FC. Nyamazugo, Nyamazugu FC, Luzunguti FC. Kata ya Chifunfu, Nyakaako, Mabali FC, Combine FC. Lukumbi, Azania FC, Wazee wa Ndondo FC. Chifunfu, Kijiweni FC, Mlumu FC. Kata ya Tabaruka, Nyakato, Nyakato Star, Mwamatome Star. Busulwangili, Mwalolela Star, Walima Mpunga Star. Mayuya, Nyangugano FC, Mayuya Center FC. Tabaruka, Tabaruka FC, Tiger FC. Kata ya Nyampande, Nyampande, Vijana Star, Bugeshi Star. Kawekamo, Kawekamo Star, Vijana Team Star. Nyasenga, Mlimani Star, Vijana Nyasenga Star. Kata ya Nyamizeze, kijiji cha Nyamizeze, Center A na Center B. Mwaliga, Mtakuja FC, Mbogo FC. Kang'washi, Kang'washi FC, Shuleni FC. Kata ya Sima, kijiji cha Sima, Ocean Star, Chipukizi Star. Kijiji cha Shishangolo, Leopard Star, Wachuja Nafaka Star. Sogoso, Sigala Nyakato, Sogoso Star. Bitoto, kata ya Bitoto, Bitoto, Bitoto Sport Club, Busende FC. Kalangalala, Nyalwala Sport Club, Kalangalala FC. Itojambasa, Mashineni Sport Club, Umeme Sport Club. Kata ya Bisabageni, Bukala, Bukala FC, Sansilo FC. Ibisabageni, Kariakoo FC, Bisabageni FC. Secondary Road, Tiger FC, Youth Fight FC. Mjini Kati, Town City FC, Mjini Kati FC. Busisi Road, Busisi Road A FC, Busisi Road B FC. Kata ya Ibondo, Magutu, Ibo City FC, Mji Mdogo FC. Center, Victoria FC, Nyitundu Boys. Kata Nyampulukano, Igogo, Igogo FC, Igogo United. Mgombani, Mapinda Road FC, FDC FC. Mnadani, Combine FC na Machinga FC. Kata ya Kasenyi, Kasenyi, Kasenyi FC, Kafundikile FC. Nyamaona, Nyamaona Center FC, Nyamaona BFC. Lugongo, Lugongo FC, Nyanguganwa FC. Kata ya Kaumulo, Lubanda, Lubanda Ziwani FC, Lubanda Center Stars. Nyitundu, Nyitundu FC, Miembeni FC. Kaumulo, Mlanda FC, Kaumulo FC. Nyamatongo, kata ya Nyamatongo, Kalumo, Kalumo FC, Toto FC. Kamanga, United FC, Kosovo FC. Kabusuli, Kabusuli FC, Gillette FC. Nyamatongo, Big Star FC na City FC. Jumla ya timu zitakazoshiriki mashindano ya Mheshimiwa Mbunge Jimbo la Sengerema Tabasamu Cup 2023 ni jumla ya timu 182 kutoka katika mitaa na vijiji 92, ambapo Mheshimiwa Mbunge aliomba kwamba kila kijiji au mtaa kiweze kutoa jumla ya timu mbili katika kijiji ambazo ndio zitafanya uwakilishi wa mashindano katika ngazi ya kata. Ndio maana mmesikia timu zimekuwa zikitajwa mbili, lakini kuna baadhi ya sehemu niwapongeze makatibu walikuwa wa kweli, kama sehemu mbili waliniambia sasa, nipigia simu kwamba katibu, hapa kwangu timu ni moja tu katika mtaa huu, sio mbili. Na mwingine akaniambia na mimi hapa kwangu ni moja tu. Kwa kweli nyie makatibu wawili ambao mlifanya hivyo, Mungu awabariki sana, kwa sababu wengine tulifanya tu hata kama timu haipo tukafanya mnavyojua, lakini makatibu wao wamefanya hivyo na wamekuwa wa kweli, wakaniambia kuna moja tu, haziko mbili. Cup. Moja, washiriki ni wakazi wa jimbo la Sengerema tu. Narudia, washiriki ni wakazi wa jimbo la Sengerema tu. Ni marufuku kucheza bila viatu. Tuwaombieni ndugu zangu wachezaji wetu kule, na najua mnajua nani madhara ya kucheza mchezaji bila kiatu.